Turasimishe. Ndugu kiongozi, hakuna biashara kama serikali tunapoteza mapato kama biashara ya madalali wa sekta zote, kama biashara za mawakala. Hakuna leseni za mawakala, hakuna leseni za biashara. Lakini leo mtu akiwa na mahindi yake anatoka Songwe, akiwa na mahindi anatoka Sumbawanga, akiwa na mahindi anatoka Katavi, akiwa na mahindi anatoka Mbeya, anakwenda kuuza Dar es Salaam, hata mnunuzi hamjui, hata akimjua anasema nampa dalali. Na yule dalali kuuza gari moja la mahindi anachukua shilingi 10, 300,000 ni mshahara kwa siku moja, kwa gari moja. Na kuna madalali anapokea mwingine hata gari 10 kwa siku, maana yake anapata milioni 3. Sisi serikali baada ya kuona hiyo ni fursa kutengeneza mazingira mazuri, tuwatambue, tuwalipe leseni, tuwape TIN number, wawe kama wafanyabiashara wengine. Tunatafuta majina mabaya, walanguzi. Wakati wakulima au mtu yeyote, wewe leo ukiwa na nyumba yako humjui mpangaji. Ukiwa na nyumba yako unamtafuta dalali, nitafutie mteja bwana, nyumba yangu napangisha. Wewe nyumba umejenga wewe, lakini unajua huna uwezo wa kutafuta huyo mwenye mpangaji. Unamtafuta dalali, dalali anapangisha nyumba, anachukua commission 600,000, 700,000, serikali tupo. Wakati kumtambua kiuhalisia unamtambua, na ndio maana umemtafuta kwamba kutafutie mpangaji wa nyumba, ila kumpa leseni hutaki. Sasa ni vizuri karasimisheni hizi biashara ili tuwatambue kama dalali wa nini, kama wakala wa nini, ili baadaye sio kukusanya tu mapato, lakini tutakuwa tunarasimisha na hao watakuwa ni sehemu ya wafanya biashara, watachangia vipato vyao, watachangia ajira kujiajiri, lakini wataajiri na wengine. Na wajua baadhi ya madalali wengine sasa hivi wana viwanda, lakini msingi na hajaacha udalali. Wengine wana mahoteli makubwa, wana mabasi, wana malori. Serikali tunasema hatuwatambui, lakini hatuwatambui kwa mdomo, ndani ya mioyo tunawatambua. Kamuulize mkulima wa zao lolote, akienda Dar es Salaam akipeleka mchele anauza kwa njia gani? Kwa dalali. Akiuza ufuta kwa dalali, akiuza mbazi kwa dalali, soya kwa dalali. Sasa wewe serikali kwa nini huwatambui? Lakini serikali hao kwenye soko la fedha pale madalali tunawatambua. Hakuna mtu anaweza kuweza kuuza hisa wala share bila kupitia kwa dalali. Kwenye sekta zingine madalali hatuwahitaji. Tufikie mahali tuwe wa kweli, tuwasaidie, tuwatambue madalali, tuwatambue mawakala na tuwekee mfumo. Na nataka kwamba tuendeni sasa tukawarasimishe ili tuongeze wigo wa biashara hapa nchini.
Mafunzo haya ya siku 5 kwa maafisa biashara, lengo hasa ilikuwa ni kuwapa uelewa wa pamoja kuhusu sheria ya leseni za biashara ambazo ndizo wanazotumia katika kutekeleza majukumu yao ya kila siku. Hii sheria ya leseni za biashara zinatumika na maafisa biashara na zinatumika na taasisi ya BRELA. Kwa maana kwamba kwa upande wa maafisa biashara wanaitumia katika kutekeleza jukumu lao la kutoa leseni za biashara kundi B, na kwa upande wa BRELA tunazitumia katika kutoa leseni za biashara kundi A. Kwa hiyo tunaungana katika hilo, na ndio maana tumeona kwamba ni vizuri tukawa na uelewa pamoja ili kujua majukumu yetu tunatakiwa tuyatekeleze vipi, na kama kuna changamoto kama hizo changamoto tuweze tujue tunazifanyeje au tunazifanyia kazi namna gani, na hatimaye kuhakikisha kwamba wafanyabiashara hawapati changamoto yoyote. Na kwa kutoa mafunzo haya, hao wafanyabiashara watakuwa ni walimu katika hao wafanyabiashara, hao maafisa biashara wataenda kuwafundisha wafanyabiashara, kwa maana kwamba hawatakiwi kusubiri yule mfanyabiashara akosee ndo amwadhibu. Hapana, anatakiwa mpatie elimu ili ajue kwamba aha, ili nifanye biashara nataka nifuate taratibu zipi na zipi.
BRELA kwa kuendesha mafunzo juu ya sheria ya leseni za biashara ambayo wameendesha kwa muda wa siku 5. Katika mafunzo haya yametujengea uwezo mkubwa sana sisi kama maafisa biashara, kwa sababu inatuondolea zile tofauti za utendaji kazi katika majukumu yetu baina ya halmashauri na halmashauri.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717 81 60 34 au 0766 34 86 52. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.